Ndugu zangu mnaoniona hapa, Watanzania mnaoniona hapa mbele yenu, ni naitwa Scalion, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mimina Limited. Mimina Limited ni kampuni inayojihusisha na masuala ya sekta, kifupi tupo kwenye sekta ya ujenzi, lakini tunazalisha bidhaa za rangi na rangi tunazozizalisha sio hizi rangi za kawaida ambazo tumezizoea. Hapa mbele yangu tunaona kwamba nina jiwe. Hili jiwe linaitwa Dolomite Stone. Dolomite Stone ni jiwe ambalo watu wengi, ndugu zangu wa Tanzania, mmezoea kuliona kwenye bustani, mmezoea kuliona maeneo hayo kwenye mapambo mapambo na nini, lakini hili jiwe ukweli ni kwamba linafanya vitu vingi zaidi ya hivi ambavyo sisi tunaviona, pengine ambavyo hamvifahamu. Hili jiwe ndani lina madini yanaitwa calcium. Kwa hiyo makampuni yote hizi rangi ambazo mnaona zinazalishwa zinatokana na kitu kinaitwa calcium ambacho kinapatikana kwenye hili jiwe. Hili jiwe linapatikana Tanzania, ni rasilimali ya Tanzania, lipo maeneo ya Chalinze, sehemu moja wanaita Mboga, lakini pia linapatikana maeneo ya Handeni, sehemu moja wanaita kwa Dikwazu Tanga kule, lakini pia na maeneo mengine kama vile Morogoro na Iringa. Sisi rangi ambazo tunazalisha, rangi ya kwanza ni kama ambayo imepakwa kwenye ukuta hapo ofisini, lakini pia tunazalisha dawa kwa ajili ya fungus. Tuna changamoto sana hapa Tanzania kwenye majengo, utaona kwamba tumeweka hii picha ambayo inaonyesha masuala ya fungus. Lakini ni bidhaa pendwa, ni bidhaa ambazo zimepata nafasi nzuri kwenye masuala ya ujenzi. Hili jiwe katika mawe ambayo ni imara, hili jiwe ni imara sana. Kwa hiyo uimara wa bidhaa zetu ni sambamba na hili jiwe. Hili jiwe hata zile mashine zinazolisaga ni changamoto sana katika kulisaga. Kwa hiyo bidhaa zetu 85% hii malighafi ni hili jiwe. Kwa hiyo ni imara kama jiwe jinsi lilivyo. Yeah. Kama ambavyo nimesema, bidhaa zetu hasa zaidi tumelenga kwenye upande wa Kiingereza wanasema finishing, lakini katika umaliziaji wa majengo kwenye hatua ya rangi. Tuna wall put ambayo baada ya plaster tunafanya skimming. Hiyo ni moja ya bidhaa tulionayo. Tuna bidhaa ambayo nimeitambulisha kama SK1, ni bidhaa ambayo inatumika kwenye changamoto za fungus na nini, na hususan kwenye kuta. Kuta zetu zinalika sana na chumvi. Kwa hiyo hii product ya SK1 ni product ambayo imekuwa ni mwarobaini kwenye kesi za fungus, hususan yale maeneo yenye unyevunyevu. Lakini tunayo ambayo inaitwa Mimina Textured Deco, hii ambayo sasa inatamba mtaani kama rangi wanaita rangi ya kisasa. Hii imefanya sana vizuri na ni imara sana. Ukweli tunaweza tukasema kwamba tumezoea kuona kwamba hizi bidhaa wanaozalisha ni Wachina wenzetu kutoka nje, Waturuki na wazungu, lakini hii ni bidhaa ambayo inazalishwa na Mtanzania mwenzenu, kwa sababu malighafi ya bidhaa zetu ni rasilimali ya kutoka Tanzania. Kwa hiyo maana yake hata bei iko chini ukilinganisha na hizi bidhaa nyingine ambazo zimetoka kwa wenzetu ambao nimewataja. Kwa hiyo faida mtakazozipata kwa kununua bidhaa zetu ni kwa sababu ni nafuu na tumekuja kuokoa fedha za Watanzania kwa kutumia bidhaa zetu wenyewe. Soko ni zuri, na binafsi mimi ni fundi rangi, nimeanza kama fundi rangi, na swala la kuwa na kiwanda ni neema imekuja katika utafutaji, lakini soko nilianza kufanya mwenyewe kwa kujiuzia bidhaa kwa kufanya kwa wateja wangu. Lakini sasa hivi mafundi ambao nimekuwa nikifanya nao kazi wote, kila anayefanya kazi hizi Anahitaji kutumia bidhaa za Mimina. Kwa hiyo na nithibitishe kwamba tayari product zetu zimekuwa certified na TBS, shirika la viwango, shirika la ubora wa viwango Tanzania. Kwa hiyo maanake ni bidhaa ambayo imethibitishwa na shirika la viwango Tanzania TBS. Mtandao ni mzuri. Mtandao nilihitaji nianze kujitangaza baada ya kuwa nimepata haki ya ubora. Sasa nadhani ni muda umefika sasa wa kuambia Watanzania kwamba yupo Mtanzania mwenzenu ambaye anazalisha bidhaa ambazo mmekuwa mkiona zinazalishwa aidha kuagizwa na makampuni ya nje, ambazo sasa tunafanya wenyewe kwa rasilimali za Tanzania. Tunao mafundi ambao tumewafundisha jinsi ya kutumia hizi bidhaa ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mteja anapopata bidhaa kutoka kwetu, basi tunao mafundi sahihi ambao wamefundishwa jinsi ya kuzipaka kwenye kuta. Sisi tupo Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, njia ya Bagamoyo, eneo ambalo linaitwa Tegeta. Tupo katikati ya hospitali ya Labininsia na Kibo Complex. Tupo kwenye eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya viwanda. Namba yetu ni 0766 11 12 12. Narudia tena 0766 11 12 12. Utatupata wakati wote.